Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, na hapa ndipo huwa nakwambia ya kwamba hata kama umeamka ukiwa unaumwa na mwili wako, endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huo uhai tu, maana ni wengi wanaulilia. Ni asubuhi njema, wiki ambayo ni mpya kwetu, wiki ambayo ninaamini ya kwamba litakuwa ni la baraka kwako, ambapo ninakuambia ya kwamba hii wiki yote kila siku tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye jina lake ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda, ambapo ninaamini ya kwamba mtazamaji, kila asubuhi utakuwa unapokea baraka kutoka katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo utakuwa unanyunyiziwa hizo baraka kabla ya kuanza kazi yoyote ile. Basi karibu tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili siku ya leo tuungane pamoja na tubarikiwe na neno la Bwana. Matumaini yangu ya kwamba tutaenda pamoja mpaka mwisho na Bwana atakubariki. Leo tutasoma kutoka kitabu cha Zaburi wa 124 mstari wa kwanza tufike mstari wa 5, na ninaomba ili tukaombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunakushukuru ni kwa sababu ya wema wako. Tunakushukuru ni kwa sababu ya kutuamsha na kutupea nguvu na pia afya nzuri. Asante ni kwa sababu ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki. Ninaomba ili Mungu ishie milele ukamsaidie, na kupitia kwa neno lako Bwana ukanene naye ili akabarikiwe na neno lako, na Mungu ishie milele akapate kuinuliwa kupitia kwa nguvu zako. Asante Bwana ni kwa maana utakuwa pamoja nasi kuanzia sasa mpaka mwisho. Tutakushukuru, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu twaomba, amina. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi kama vile nilivyotangulia na kusema, kifungu cha 124 mstari wa kwanza hadi wa 5. Neno la Bwana linasema hivi: kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarakisha. Mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Mpenzi mtazamaji, neno hili nataka tuangazie juu ya wana wa Israeli, ya kwamba kama vile neno linataja, unaona linataja kuhusu wana wa Israeli. Tukitazama jinsi mtumishi wa Bwana Musa alipoitwa na Mungu ili akapate kuokoa wana wa Israeli, alitembea na kwenda kwa Farao na kunena naye ili akapate kuachilia wana wa Israeli. Na tukitazama jinsi wana wa Israeli walivyokuwa na mambo ambayo waliokuwa wanapitia wakiwa kule Misri, tunaona ya kwamba mambo haya ama maisha yao hayakuwa maisha mazuri na hayakuwa mambo ya kufurahia. Lakini kwa kupitia kwa mambo haya tunaona ya kwamba mambo haya walioyapitia hakika kwao yalikuwa kama kusumbuka ama kama mapito. Asubuhi hii ya leo tukiendelea, nataka tuangazie lengo letu kule kumtambua Mungu. Najua ya kwamba katika maisha haya ambayo tunayapitia kama mtazamaji mwenzangu, ni mambo magumu, ni mambo ambayo yanatuzingira, ni mambo ambayo yanatusonga sana. Lakini katika magumu haya tukitazama na kuona jinsi wana wa Israeli walivyokuwa na walivyopitia mambo magumu, si ati ya kwamba Mungu hawakumtambua Mungu. Na ndio sababu katika kile kilio chao walipoona wanalia, wanateseka, walimtazamia Mungu na wakajua ya kwamba kunaye Mungu ambaye anaweza kuwaokoa, kunaye Mungu ambaye anaweza hata kuona mambo yao, kunaye Mungu ambaye hata anaweza kusikia kilio chao. Na ndio sababu Mungu alipowaangalia na akaona kilio chao, alimwita mtumishi wake Musa na akamtuma ili akaende kuwaokoa wana wa Israeli. Na tukitazama ya kwamba tunaona ya kwamba wana wa Israeli ijapokuwa mambo walioyapitia katika yale magumu, katika ile hali, walimtambua Mungu na walijua ya kwamba kama watamtambua Mungu na wataona jinsi Mungu alivyo, Mungu ataweza kuingililia mambo yao na Mungu ataweza kuwaokoa kutoka katika ile hali na kuwatoa mikononi ya watesi wao ambao walikuwa wanawasumbua. Nataka mtazamaji mwenzangu tuangazie jambo hili. Je, kama wana wa Israeli hawangetambua Mungu, mambo ambayo waliyaona baada ya kutoka katika mikono ya yule Farao mtesi wao, je, wangenena juu ya ukuu wa Mungu, wangenena juu ya sifa zake Mungu? Lakini ukitazama unaona ya kwamba wana wa Israeli yale mambo waliyaona na yale mapito waliandaliwa ili wakaone jinsi Mungu alivyo na jinsi ukuu wa Mungu ulivyo. Na ndio tunaangazia na kuona wanasema ya kwamba wanasema ya kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi Israeli, na waseme sasa. Ukitazama unaona ya kwamba wana wa Israeli, kama Mungu angekuwa upande wao, kama Mungu angekuwa katika upande wao, hakika je, wangesema kuhusu huyu Mungu? Wangetambua matendo makuu ya Mungu aliyotenda katika mambo, katika maisha yao. Wangetambua makuu ya Mungu ambayo aliwatendea wakiwa pale Misri. Unatazama na unaona ya kwamba yale mambo ama matukio yaliyotukia, unaona ya kwamba Farao ijapokuwa kuna mambo ambayo aliona akiwa pale Misri, kuna yale mapigo ambayo Mungu alipiga wana wa Misri. Unaona Waisraeli walikuwa wanaona na walikuwa wanaona jinsi Mungu alivyokuwa anafanya mambo, na ndio kwa sababu wanatazama na kuona kama si huyu Mungu aliyekuwa upande wao, je, wangesema nini kumhusu Mungu? Na ndio sababu wanamtambua Mungu na wanaona jinsi Mungu alivyowasaidia. Hakika ni kweli kunayo mambo ambayo wanadamu ama sisi kama Wakristo tunayapitia. Kunayo mambo ambayo tunayapitia sisi kama Wakristo. Haya yanatuandalia ama yanatuweka tayari ili kuwa na mtazamo juu ya Mungu aliyetuumba. Ninataka tujue ya kwamba, mtazamaji mwenzangu, ya kwamba Mungu ambaye alikuumba, Mungu ambaye alikuweka katika ulimwengu huu alikuwa na sababu. Je, ni mambo gani ambayo wewe unayoyapitia? Ni mambo gani ambayo wewe ambayo unayatazamia katika haya maisha yanakufanya ili kule kumtambua Mungu, yanakufanya ili ukapate kumtambua Mungu na kuona jinsi ukuu wake ulivyo katika maisha yako? Ninakusihi mtazamaji mwenzangu, ukiangazia mambo ya wana wa Israeli, ukitazama na kuona yale mapito ya wana wa Israeli, hata huko jangwani, hata safari yao kutoka kule Misri, unastahili kutazama na kuona hakika Mungu aliyewatoa ama wasikia maombi yao kutoka kule Misri ndiye aliyewaongoza katika safari yao. Na hili linastahili kutufunza na linastahili sisi kama Wakristo kuelewa ya kwamba tuko na jambo la kumtambua Mungu katika maisha yetu, katika mambo yetu ya hapa ulimwenguni, katika mambo yetu katika maisha haya tunayoyapitia. Vivyo hivyo wana wa Israeli wanasema ya kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, hakika wanaona walishambuliwa na wale wanadamu wale wa Misri waliwashambulia mahali pale, waliwasumbua, waliwatesa katika mateso. Ninajua ya kwamba katika hali ya maisha kunayo mambo ambayo unayapitia na unaona ya kwamba kunayo mateso, mambo kama mashambulizi ambayo unayapitia katika haya maisha, ili nihakikishe ya kwamba kama unatazama yale mambo na unaona yale magumu ambayo unayapitia, yale mambo mazito ambayo unayaona, unapaswa kuona ya kwamba hakika si ati ya kwamba Mungu amekuacha, si ati ya kwamba Mungu hayuko pamoja nawe, bali Mungu anatazamia kuenenda pamoja nawe. Mungu anatazamia kutembea pamoja nawe. Na ndio sababu ukiwa kama mwanadamu, ukiwa kama Mkristo, ni jukumu lako kumtambua Mungu. Mtambue Mungu katika haya maisha. Tazama na uone ya kwamba hauko peke yako. Kunaye Mungu ambaye anakushughulikia. Kunaye Mungu ambaye anatangulia katika mambo yako. Kunaye Mungu ambaye anaenda mbele yako na kukusaidia katika mambo haya. Mtazamaji mwenzangu, mstari wa 3 unatuambia ya kwamba wanasema wana Israeli papo hapo wangalitumeza hai hasira yao ilipowaka juu yetu. Hakika unapotazama walikuwa na hasira na wana wa Israeli, kwa maana walitazama na kuona hakika walikuwa wanatusaidia hawa, walikuwa wanafanya kazi iliyokuwa ngumu, wametuacha, wametoka katika nchi yetu na wanaenda, ambao watakuwa wanatusaidia ni kina nani? Wakapandwa na hasira, wakaona wana wa Israeli ya kwamba kama tutawaachilia na kuenda, kazi hizi ngumu zitafanywa na akina nani? Ni kweli kunayo mambo katika haya maisha, ama shetani anatazama na anaona kama atakuachilia, kama atakuacha uache kuwa kama mtumishi wake, kama mfuasi wake, anaona ya kwamba ni kama amepoteza. Lakini nakuambia ya kwamba kama Mungu amesema ya kwamba atakuondoa mahala pale, bila shaka anakuondoa, bila shaka anakutangulia, bila shaka anakusaidia ili ukatoke mahali pale. Na ndio sababu ya kwamba wewe kama Mkristo, wewe kama mtu wa Mungu, ujue ya kwamba inakupasa ili kumtambua yule Mungu, inakupasa ili kuwa pamoja na yule Mungu, inakupasa ili kutembea na yule Mungu, kwa maana ni yeye Mungu ambaye anastahili na ndiye Mungu ambaye anafaa katika maisha yako. Wana wa Israeli wanasema ya kwamba, ama neno la Mungu Bwana linasema, papo hapo maji yangalitung'arisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Tazama wana wa Israeli walipofika pale katika ule mto, walipokuwa wanataka kuvuka, wakamtazama Musa na wakamwambia Musa, tazama mbele yetu kuna bahari na nyuma yetu maadui wale wanatufuata. Na wakatazama na wakaona hakika tunaweza angamia. Kama Mungu hakuwa na kusudi jema juu yao, wote wangeangamia pale majini, wote wangeingia pale majini na wangeisha wote. Lakini tazama jinsi Mungu alivyokuwa na kusudi jema juu yao. Wanatambua kazi ya Mungu aliyotenda ndani yao, wanatambua mambo makuu ambayo Mungu alitenda ndani yao. Wanasema ya kwamba kama Mungu angekuwa upande wao, wangeingia katika yale maji, wangeangamia mahali pale, wangetumbukia mahali pale na maisha yao yote yangeisha. Mpenzi mtazamaji, ninataka uelewe ya kwamba si ati ya kwamba ukiona mbele yako kuna magumu, si ati ya kwamba ukiona nyuma yako mambo magumu yanakufuata unakufa moyo. Tazama na uone jinsi wana wa Israeli walivyofanya, vivyo hivyo nawe inakufaa ili ukapate kuwa hivyo hivyo, ukapate kumtambua Mungu katika maisha yako, na ukajua ya kwamba hata kama mambo ni magumu, hata kama mambo ni mazito katika maisha haya, unayo jambo la kujua kwamba kunaye Mungu aliye mbele yako, kunaye Mungu aliye nyuma yako, kunaye Mungu aliyekuzunguka na hata kuachilia ili ukaweze kuangamia. Mungu angeachilia wana wa Israeli kwa maana alikuwa na kusudi jema juu ya maisha yao, alikuwa na kusudi jema, na Mungu hakuwatoa mahali pale akiwa hajui anawapeleka wapi. Ingekuwa tu mpango wa Mungu, angeafanya wana wa Israeli wapite ile njia ambayo ilikuwa fupi sana, njia ya Wafilisti maadui zao. Lakini kwa nini aliwafuatilia ile njia ambayo ilikuwa mrefu ili wakatokee katika ile bahari? Mungu alikuwa na kusudi jema, na wana wa Israeli walitazama na wakaona hakika kama si Mungu, ambaye alikuwa upande wetu, tungeona njia kweli, tungeshambuliwa na hao maadui, lakini Mungu hakuacha. Vivyo hivyo nasi inatupasa tuelewe ya kwamba Mungu hawezi kutuacha. Mungu hawezi tuachilia katika haya maisha. Sisi kama Wakristo, sisi kama watazamaji, tumtambue Mungu kwa maana anafaa katika maisha yetu, anafaa katika mambo yetu katika haya maisha, kwa maana ni Mungu ambaye anatukusudia mambo mema katika maisha yetu. Mstari wa 4 wa 5 unasema ya kwamba papo hapo haya maji yangalipita juu ya nafsi zetu, maji yafurikayo. Walitazama na wakaona maisha yetu yangeangamia, watoto wetu wangeisha, mali yetu ingeisha, lakini kusudi la Mungu haikuwa vivyo hivyo. Tukitazama katika kitabu cha Yeremia kifungu cha 29 mstari wa 11, maandiko yanatuambia ya kwamba mipango ya Mungu, mawazo ya Mungu ni tofauti. Mawazo ya Mungu ni mazuri juu ya maisha yetu. Mungu alikuwa anakusudia mipango mizuri juu ya wana wa Israeli. Alikuwa na makusudi jema juu yao, na ndio sababu angewaachilia wapate kuangamizwa na maadui wao. Ndio sababu hata angewaacha wapate kuangamia katika ile bahari, bali aliacha ili wapate kuvuka ule mto, wavuke ng'ambo lingine, ili wapate kuwa na ushuhuda, ili wapate kushuhudia ukuu wa Mungu, jinsi ya mambo ambayo aliwatendea. Mpenzi mtazamaji, ninajua ya kwamba haya maisha ambayo unayapitia, Mungu ako na kusudi jema juu yako katika mambo yako, hata ukipitia magumu. Ninakusihi ya kwamba mtazamaji wenzangu, ili ukaweze kumtambua Mungu katika hayo magumu unaandaliwa, katika hayo magumu unaandaliwa mema mbele yako. Na ndio sababu inakupasa kama Mkristo, kama mtu wa Mungu, ili ukapate kuelewa ya kwamba Mungu bado ana kusudi jema juu yako. Mtambue Bwana katika maisha yako. Hata ukiona magumu, mtambue Bwana. Hata ukiona wakati wa kilio, mtambue Bwana. Hata ukiona familia yako iko na shida, mtambue Bwana. Katika hilo jambo litakupa kuwa na ushuhuda, litakupa kuwa na ushuhuda mbele zake Mungu, kwa maana unaandaliwa mazuri katika haya maisha. Mtazamaji mwenzangu, je, ni mambo gani ambayo unapitia? Je, ni magumu gani ambayo unapitia katika haya maisha? Je, ni hali gani ambayo uko hata sasa na unatazama na unajiuliza ya kwamba itakuwaje katika haya maisha? Ninakuambia ya kwamba mtambue Bwana katika maisha yako, mtambue Bwana katika familia yako, mtambue Bwana katika kazi yako, mtambue Bwana katika kila jambo ambalo unalolifanya katika haya maisha. Na matarajio yangu na matumaini yangu ya kwamba Mungu atakupigania, Mungu atasimama nawe na atakupea kuwa na ushuhuda katika haya maisha, na atakusaidia hata kusimama na kuendelea na mbele katika hayo mambo, kwa maana ni yeye Mungu ambaye akona kusudi jema juu ya maisha yako. Mtazamie Bwana, mtambue Bwana katika haya maisha, na ninajua ya kwamba mtazamaji mwenzangu, utakuja kushuhudia juu ya ukuu wa Mungu, utakuja kushuhudia juu ya matendo makuu ya Mungu ambayo ataenda kukutendea, ambayo ataenda kukufanyia katika mambo yote ambayo unakusudia. Ninajua ya kwamba labda mawazo yako unajiuliza ya kwamba asubuhi ya leo, ni kweli nimelisikia neno, ni kweli nimesikia kwamba kuna haja ya kumtambua Mungu. Je, katika hayo mambo magumu nitafanya aje? Inua macho yako juu yake Mungu. Hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda. Hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda huyu Mungu. Mambo yote kwake yanawezekana. Mungu anajua hali yako. Mungu anajua tatizo lako. Mungu anajua magumu unayopitia. Mtambue yeye. Na ninajua ya kwamba atakusaidia na atakutia nguvu na atakuwezesha na atakuandalia ushuhuda katika maisha yako. Bwana akubariki sana na apate kusimama nawe na akusaidie ili ukapate kuwa na ushuhuda katika maisha yako na ukaweze kusema jinsi ukuu wake katika mambo yote ambayo unapitia katika maisha yako. Bwana akubariki sana Na akusaidie na akuongoze katika mambo yote na akuhifadhi katika mahitaji yote ambayo unamhitaji huyu Mungu. Ninajua kwamba ni ombi langu, ni matarajio yako ya kwamba Mungu atakubariki na amekubariki hata kupitia kwa neno lake, na atakusaidia zaidi katika mambo yote ya siku ya leo na atakuendelea na mbele. Bwana akubariki sana na akusaidie mtazamaji mwenzangu. Tukutane hapo siku ya kesho wakati na masaa kama haya, jinsi Mungu anavyokusudia, na tuombe kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo mara tena. Ni kwa sababu umenena nasi, ni kwa sababu Bwana neno lako limepitia katika masikio yetu. Ninajua ya kwamba mtazamaji mwenzangu amesikia usia wako, amesikia neno lako jinsi ilivyokuja kwake. Ee Bwana, ninaomba ili ukapate kumsaidia. Ee Bwana, ninaomba katika mambo magumu ambayo anayapitia Bwana, ninaomba ili akapate kukutambua ee Bwana, kama vile tumetazama wana wa Israeli na tukaona walikuwa na sifa juu yake Mungu, kwa maana aliwatendea. Ninajua ya kwamba mtazamaji mwenzangu, ndivyo itakavyokuwa kama atakutumaini wewe Bwana. Kunayo siku akapate kukutambua na akapate kuelezea wengine jinsi Bwana ulivyomtendea. Ee Bwana, ninaomba ni kwa ajili ya mahitaji ya mtazamaji mwenzangu, ili Bwana ukapate kumsaidia, ili ukapate kusimama naye Mungu ishe milele. Haijalishi mapito anayopita, haijalishi magumu ya maisha anayopita Bwana, ninajua wewe ni mwaminifu, ninajua kwamba wewe ni mkuu na utaenda kumsaidia na utaenda kusimama pamoja naye katika kila jambo, Mungu ishe milele. Asante ni kwa sababu ya kumbariki mtazamaji mwenzangu. Asante Bwana ni kwa sababu ya kunitumia kama chombo chako. Ninajua ya kwamba hili neno ni kuinua nafsi moja kwenda lile lingine. Ninajua ya kwamba kuna yule ambaye ataenda kukubali Bwana kutembea nawe. Hata wale wote waliokufa moyo, Mungu, kupitia kwa neno lako watakutambua na watajua ya kwamba katika kila jambo Bwana inastahili na hata na inapasa kwa kila mmoja wetu kukutambua Bwana na kufanya jinsi Bwana utakavyo. Asante ni kwa sababu ya kutubariki, asante ni kwa sababu ya kunena na mtazamaji mwenzangu. Inuliwa Bwana na imidiwa katika siku ya leo na katika kila jambo. Asante Bwana ni kwa kama chombo chako Jehova, ninaomba ili ukapate kuendelea na kutuinua na kutubariki sisi wanao, kwa maana unatupenda, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana akubariki sana na awe pamoja nawe na kutakia siku njema yenye baraka. Asante sana.
Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumeweza kuletewa neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wake asubuhi ya leo, tumeweza kujua ya kwamba kuna maana ya kutambua nguvu zake Mwenyezi Mungu. Maana Mungu ni baba yetu, Mungu hawezi akatuacha hata kama unapitia jambo gani, zile changamoto ambazo unaweza kuwa unapitia asubuhi ya leo, Mungu ako na jibu. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu anakutangulia katika kila jambo. Usifikie mahali ukalia ikapita kiasi. Jua ya kwamba Mungu anakujua, Mungu anakutazama, Mungu ako tayari kukupanguza machozi yoyote yale ambayo unaweza kuwa unalia. Ninajua ni wiki ambalo wengine wetu wengi wanajiulizia maybe shule zilikuwa zinafunguliwa last week, wengine hata watoto wao maybe hawajaenda. Bado endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu ukijua ya kwamba kuna nguvu zake na anaweza kukufungulia mlango wakati wowote ule kwa kile ambacho unahitaji kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya ile neno. Mungu akubariki, Mungu aendelee na kukuongezea ni kwa sababu ya mtazamaji wetu. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba Mungu akutangulie katika siku ya leo, Mungu awe pamoja nawe na Mungu aweze kukuongoza. Neema ya Mwenyezi Mungu iweze kukutosha. Bye bye.